A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vipindi vyetu vya kuisoma itikadi kupitia au tauhidi kupitia kitabu chetu cha ufafanuzi wa Sheikh Ahmad Al-Khalili juu ya mashairi ya Ghayatul Muradi fi Nadhmi al-I'tiqadi cha al-Imam Nuruddin Salimi. Kwanza naomba radhi kwa muda mrefu kupita sikuweza kuendelea na darasa hizi kutokana na dharura ambazo zilikuwa zimenizuia. Biidhnillahi taala leo tutaendelea pale ambapo tumesimamia, na sehemu ambayo tulisimamia ni pale baada ya shekhe huyu Ahmad Al-Khalili kujiteremsha cheo chake na kuonyesha udhaifu wake na kujitambua pamoja na wingi wa elimu yake, akajitambua na kujiona kwamba yeye si chochote si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, na akaona pia kile ambacho ameruzukiwa na Allahu Jalla Jalaluhu katika elimu akakiona kuwa bado ni kichache. Akasema kwamba kitabu chake au sharhi yake hii aliitoa mwanzo ilikuwa na makosa, na hivi ndivyo Muislamu anavyotakikana kuwa. Hatakikani kuwa mtu wa kujikweza, hatakikani kuwa mtu wa kutafuta umashuhuri kwa watu, wala hatakikani Muislamu kuwa mtu wa kutafuta kuonekana ama kujionyesha katika mambo yake ambayo anayafanya. Akaendelea kusema Sheikh baada ya yale maneno ambayo ameyatanguliza, akasema liannaha, na hichi kitabu au hii sharhu ambayo imetangulia ilikuwa ina makosa mengi kwa sababu kanat murtajalatan sari'atan, kwa sababu ilikuwa ni ya haraka haraka tena yenye kutolewa tu hivi kama muhadhara wa moja kwa moja, sio ya kuandikwa katika vitabu. Wa idha bidhalika sharit, baada ya kuwa hii ni yenye kutolewa moja kwa moja, watu wakafanya kuirekodi na kuingiza katika CD. Anashangaa kwa kusema wa idha bidhalika sharit yutadawalu wa yaqumu ba'du tullabi bitafrighihi fi awraq, wakawa baadhi ya wanafunzi wanaitoa hii CD na kuisikiliza na kuyaandika yale maandishi ambayo yanatokana na maneno ya Sheikh, kuyaandika katika vitabu. Wanapasiana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza ile CD inahama kutoka wale ambao ni asili waliomuomba Sheikh mpaka kufikia wengine na wengine na wengine zaidi mpaka nje ya nchi na wengine kadhalika, wakawa wanayatoa yale maneno na kuyaweka katika vitabu. Dhallat tatadawaluha al-aidi, ikawa ina hamahama baina ya mikono. Mara wanafunzi hawa wakimaliza wanawapa wengine, wakimaliza wanawapa wengine. Kwa mtindo huo ikawa inazunguka. Wayarji'u ilaiha kathirun min at-tullabi, na wanafunzi wengi wakawa wanairudia sharhu hiyo ambayo ilirekodiwa kwa mara ya mwanzo, wakaifanya wao kuwa ni marejeo yao, wanairudia wengi katika kupata sharh ya mabeti haya au ya shairi hii. La siyama tulabu almarakiz as-sayfiyya, na zaidi wanafunzi wa hizi marakiz za saifia, yani hizi markaz za kielimu ambazo zinakuwa katika kipindi cha sama au katika kipindi cha jua kali upande wa nchi za Middle East au upande wa nchi za bara la Arabu. Fa innaha asbahat muqarraratan alayhim Fa innaha asbahat muqarraratan alayhim au ala aktharihim ala illatiha alkathira, na ikawa sharhu hiyo ya mara ya mwanzo ambayo ilitolewa kwa moja kwa moja na wanafunzi wakairekodi, ikawa hiyo ndo wameifanya kwamba ni tegemeo lao katika somo hili la itikadi na somo hili la tauhidi, na wengi wa wanafunzi wakafanya hivyo katika baadhi ya marakizi zao, yani baadhi ya walimu wakazichukua na kuzifanya kuwa ni vitabu maalum vyenye kutegemewa katika masomo ya itikadi, pamoja na kuwa kuna makosa mengi ndani yake. Kaifa wahiya fil asli durusun irtijaliyatun, vipi isiwe na makosa hali ya kuwa hizi zilikuwa ni durus ambazo zinatolewa moja kwa moja. Walirtijalu urdatun lilkhata'i, na zile darsa ambazo zinatolewa moja kwa moja basi huwa karibu zaidi na makosa, haziepukani na makosa. Wa maa dhalika fa inna man qama bitafrighiha, pamoja na hayo kwa yule ambaye amelisimamia hili jambo la kuzitoa katika CD na kuzihamishia katika vitabu, la budda min an yudifa ilaiha akhtaan ukhra, lazima ataongeza makosa mengine, pamoja na kuwa zenyewe zina makosa kutokana na kurekodiwa kwake na kutolewa kwake haraka haraka, lakini pia yule ambaye anazitoa sasa katika CD na kuziweka katika vitabu, naye pia bila shaka ataongeza makosa mengine. Kwa hiyo makosa yanakuwa ni mengi bisababi iltibasi baadhi alkalimati liadami wuduhi sauti, kutokana na kuchanganyikana baadhi ya maneno, na hiyo ni sababu ambayo yatokana na sauti kutokuwa wazi, kutokuwa wazi, kwa sababu unaporekodi bila shaka maneno mengine itakuwa hayakamatiki vizuri, au mwingine anaweza kalisikia neno vibaya na akalichukua vile vile alivyosikia yeye na kuliweka katika kitabu. Kwa hiyo makosa yatakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo shekhe akaona lihadha raaitu lizaman an aquma bitashihi hadhihi al-akhta'i, kutokana na hayo basi, kutokana na kuwa CD ile imepita kwa watu wengi, imepita kwa mikono mingi, na wengine wameitegemea katika vyuo vyao na wengine wameitoa wakaifanya katika vitabu, basi makosa yamekuwa mengi. Kutokana na hayo nikaona bora nisimamie jambo hili la kusahihisha hayo makosa, wa ta'dili tilkum al-ibarati rakika, na niweze kuweka sawa na kusahihisha pia zile ibara ambazo hazikunyooka sawa sawa katika lugha, liyatalaama hadha ta'liqu, ili sharhu hii iwe sawa ma'al gharadi, iwe sawa na yale malengo alladhi yanshuduhu tullabu, ambalo yale malengo ambayo wameyakusudia wanafunzi, alladhina rawajuhu fima bainahum, ambao wanafunzi hao ambao wamepambiana na kubadilishana hii fikra kwamba sherhu hii ni nzuri. Kwa hiyo shekhe alitaka arekebishe yale makosa yaliyomo ndani ya sherhu hiyo na ipate kwenda sawa na yale malengo ambayo wamekusudia hawa wanafunzi. Wa kathira mastathartu alhimmata alkhamila walazimata an-naima liajli dhalika, na mara nyingi nimekuwa mtu wa kuamsha hima ambazo hima hizo zimekuwa ni za kivivu, na nimekuwa mtu wa kuamsha azma ambayo imelala. Yote hayo yani najitahidi kufanya haraka na najitahidi kutafuta kila njia na kuazimia na kulipa umuhimu jambo hili ili niweze kulikamilisha. Lakini walakin alkhumulu au walakin alkhumula alladhi jubiltu alayhi ma'a kathrati al-a'mal al-muthabbita kana as-sababa fi ta'khiri hadha al-injaz. Lakini pamoja na jitihada zote hayo, anasema shekhe, uvivu ambao nimeumbiwa mimi kama binadamu pamoja na kazi nyingi ambazo zimenizonga, basi vitu viwili hivyo vimekuwa sababu ya kuchelewa hii sharhu ambayo imekamilika kwa sasa hivi. Hii sharhi iliyoko sasa hivi imechelewa kukamilika kutokana na uvivu aliokuwa nao shekhe na kutokana na kazi nyingi aliokuwa nazo shekhe. Maneno haya yote Yanaashiria kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Shekhe kweli tunaweza kusema ni mvivu. Vitabu vingapi anatunga kwa ajili ya umma? Sehemu ngapi anakwenda kwa ajili ya umma? Mihadhara mingapi anatoa kwa ajili ya umma? Juhudi ngapi anazifanya kwa ajili ya umma? Lakini pamoja na yote hayo anasema yeye ni mvivu. Sheikh usiku hapati usingizi kwa ajili ya umma, anasema bado yeye ni mvivu. Hii yote ni kuonyesha udhalili mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na sisi kama wanafunzi ambao tunatafuta elimu, basi tunatakiwa kuonyesha udhalili wetu mbele ya Allahu Jalla Jalalu, ili Mwenyezi Mungu apate kutufundisha na apate kutupatia kile ambacho tunakitaka, kwa sababu bila kujidhalilisha tukawa na kibri, hatuwezi kufikia lengo, na mwisho wake tutakuwa tunajivisha sifa za Allah mtukufu, na mafikio yake ni motoni, katika shimo la moto wa Jahannam. Allah tuepushe nao. Hatta jaat sa'atu al-fath, anasema shekhe, pamoja na kazi zote ambazo zimenizuia kukamilisha kazi hii, basi umepita muda mpaka ikafikia ule muda ambao Mwenyezi Mungu mtukufu mwenyewe alitaka uwe ni muda sahihi wa kukamilisha hili jambo, allati aradaha Allah, ambao Mwenyezi Mungu mtukufu Taala, ambao Mwenyezi Mungu mtukufu ametaka hilo, litahqiqi hadhihi umnia, kwa ajili ya kukamilisha haya ambayo tumetamani kuyakamilisha, wa taisiri hadha almamuli, na kulikamilisha kwa wepesi jambo hili ambalo ni lenye kutarajiwa. Faha ana dha, basi hapa sasa ashra'u bi'auni llahi wa tawfiqihi, na anza kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu na kwa msaada wake na taufiki yake, fi tahriri tilkumul ibarati, katika kuzisahihisha na kuziweka sawa na kuziongezea ama kuziondoshea yale manini makosa yaliyomo, hadhi ibarati wa takhlisiha, na kuzisafisha minashawaidi, kutokana na vile vitu vya shakashaka na vitu vya uongo uongo na vitu ambavyo vimewekwa vingine havikuwemo wala havikutakikana viwepo, allati, ambavyo vitu hivyo kaddarat safaa hadha ta'liqi, ambavyo vimechafua shartu hii. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yatakiwa yarekebishwe. Shekhe sasa anaanza kuyarekebisha makosa hayo, na kuna vitu ambavyo vimewekwa kimakosa vyatakiwa vitolewe. Shekhe anapitia na kuvitoa vitu hivyo na kuweka vile ambavyo viko sahihi na vitatakikana viwepo. Wallaha as'aluhu al-auna wat-tawfiqa wat-tasdida, na namuomba Mwenyezi Mungu taufiki yake na namuomba Mwenyezi Mungu msaada wake pia katika hili. Wa an yaj'ala hadha al-amala, na aijalie kazi yangu hii ma'asairi a'mali, pamoja na kazi zangu nyingine zote, khalisan, ziwe ni safi, liwajhihi alkarim, kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa innahu ta'ala ala kulli shay'in qadir, na yeye hakika Mwenyezi Mungu yeye mtukufu juu ya kila kitu ni mwenye uwezo nacho. Hapa ndipo tumefika mwisho siku yetu ya leo, tumekamilisha ule utangulizi ambao tuliuanza katika vipindi takriban vinne ambavyo vimetangulia ama vitano, na leo tumefikia mwisho wa utangulizi huu ama ufunguzi huu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na biidhnillahi ta'ala kipindi kinachofuatia moja kwa moja tutaingia sasa katika utangulizi wa mashairi. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.